Sasa hiyo pesa nimepatia nyinyi, hiyo inatosa kabisa.
Yeah. Ondieki, Ondieki ya.
Iko sawa.
Sasa hii
Ondieki, Ondieki ya.
Masai.
hatuko kwa campaign. Enda taratibu. Na ile kitu nimemwambia nyinyi, mkienda
Ondieki, Ondieki ya.
hiyo itakuwa wakati ya campaign.
Masai.
Sasa hii ni kutengeneza barabara. Mnitafutie vijana hata mkiweza. Tafuta ile vijana na buruta njaga
Boss.
Yeah, yeah.
wala navuta bangi.
Boss.
Ondieki,
Ndio.
Cheki Masai.
Ondieki ya.
Ninasema hiyo vijana uchukue hao.
Yeah.
Peleka kwa Mama Adhiambo. Kila mtu glass, glass, glass.
Kila mmoja anakula, anakula, anakula.
Ile tena wakunywa ile ikiwa inaitwa neat.
Wote.
Wanakunywa namna hiyo.
Si ndio mimi niko hapa boss, hiyo kazi nitafanya.
Alafu anasema Ondieki, Ondieki ya.
Ndio akona sida.
Yeah.
We ni masiwa. Tumesema we ni masiwa.
Maziwa.
Ndio boss.
Sasa mkienda muende mtengeneze mimi barabara.
Yeah.
Gari yangu ikikuja inakuja imepita.
Ni namna hiyo.
Tunasafisha kusafisha.
Yeah.
Kusafisha.
Nakwenda kukwenda Ondieki.
Mkifika huko hata kijaribu kuruka juu microphone kama unaweza kata waya.
Ondieki ya.
Vuruta. Mimi ni dem.
Ondieki, Ondieki
Penye hapo
Alafu
ya.
dakika moja.
muende kasi.
Sisi ni monoma,
Ndio.
Sawa.
Sawa.
si ndio?
Nikike mama vijana wangu.
Pam, ni vile tumesema.
Fiti sana.
Yeah, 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 yeah.
Hapo tu boss.
Tatu bora, tatu bora, tatu bora, tatu bora, tatu, tatu bora.
Yeah.
Uliniambia tatu bora, tatu bora.
Hapo tu boss.
Ondieki, Ondieki ya.
Ndio hiyo.
Cheki.
Ondieki, Ondieki ya.
Cheki.
Huyo bucha.
Ero.
Tuishie. Haiko sawa mkubwa.
Aya, Ondieki,
Yes.
Sawa.
Mnunulie maziwa.
Ondieki, Ondieki ya. Ondieki.
Maziwa?
Yeah. Wacha twende, twende basi.
Maziwa. Itaenda chini.
Ondiek Nyuka Kwota.
Senator, Mheshimiwa Senator Ondieki Nyuka Kwota.
Wewe
Mimi nafuata mashtaka ambayo yako hapa. Ondiek Nyuka Kwota na Pam Njeri.
Mheshimiwa.
Ndio, mheshimiwa.
Itikia ndiyo mheshimiwa.
wewe chi.
Ndio mheshimiwa.
Na Douglas Ole Munoma.
Ondieki, Ondieki ya.
Wewe Douglas.
Ondieki.
Unaona?
Sasa hii mambo ya A na I inatoka wapi?
Ndio fanyeni vetting kabla mjaleta mtu mshtakiwa. Huyu jamani mgonjwa.
Hebu sikizeni mashtaka.
Unasikia bila nalia? Hata huwezi elewa.
Mnashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 7 mwezi uliopita katika uwanja wa Kamkunji hapa jijini Nairobi, muliharibu posters, yani mabango, na pia mkararua na kuchoma t-shirt za mpinzani wa mshtakiwa wa kwanza.
Ndio.
Mnakubali mashtaka ama bado mnakataa? Kiongozi, wewe mshtakiwa wa kwanza.
Mimi naendelea kukanusha nilikuwa wapi nika a man of my caliber. Niende kurarua poster.
Kwa hivyo bado unaendelea kukataa.
Over my dead body. Siwezi fanya kitu kama hiyo.
Na wewe mshtakiwa wa pili,
Hata mimi naanza wapi? Mlisikia nakataa.
nakuuliza unakubali mashtaka ama unakataa? Na wewe mshtakiwa wa tatu,
As many as I, mimi nimekataa kama wao.
Unakubali ama unakataa?
kiongozi wa mashtaka,
Ndio mheshimiwa.
Nimekataa.
mashahidi wako tayari?
Mheshimiwa, kweli wa kesi hii wako tayari mashahidi ambao ni wanne. Kuna exhibit ambazo ni poster ambazo zilipasuliwa na kuna ile nguo ambaye ule mama alikuwa amevaa t-shirt ya Makokha iko hapa, na kama yeye ni shahidi na kuomba utoke nje.
Yes.
Majina yako kamili?
Naitwa Bi Roslyn Chao.
Bi Roslyn Chao. Wewe ni wa gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo?
Ndio.
Kamata hii. Rudia maneno nyuma yangu. Mimi Bi Roslyn Chao.
Mimi Bi Roslyn Chao naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli. Ukweli mtupu. Asante sana.
Eleza koti majina kamili, unaitwa nani?
Mheshimiwa, naitwa Bi Roslyn Chao.
Bi Roslyn Chao.
Yes.
Mnamo tarehe 7 ulikuwa wapi Bi Roslyn Chao?
Mheshimiwa, nakumbuka hiyo siku nilikuwa nyumbani nikaamua niende nifanye shopping kidogo ya chakula na nilikuwa nimevaa t-shirt moja ya jamaa moja anapigania useneta anaitwa Makokha.
Ndio.
So mimi nilikuwa pale nikitembea naona majamaa wanakuja mbele yangu wakisema, ndio wanaturudisha nyuma. Toa toa toa. Sasa mimi nikiangalia nyuma hakuna mtu nyuma yangu. Sasa nikashindwa kunaendaje. Kuna msichana mmoja alikuwa mbele yao ndio alikuja sasa akaanza kuniraruia nguo. Nauliza shida iko wapi? Nyinyi ndio mnaturudisha nyuma. Rarua, rarua. So walianza kuniraruia ile nguo mheshimiwa, na niliweza hata kupiga nduru manake sasa ilibidi waniache hata uchi. Mwanamke mmoja ndiye alijitokeza akanipatia leso nikachana nikapiga hatua.
Kwa hivyo walirarua hiyo nguo kwa sababu ulikuwa umevaa t-shirt ya mpinzani wake.
Yes.
Na hiyo t-shirt ambayo unasema ndiyo hii.
Ndio hii mheshimiwa.
Hii ambayo ulikuwa umevaa.
Ndio ni hii mheshimiwa.
Na wale ambao walikutoa hiyo nguo wako wapi?
Ndio hawa mheshimiwa, na walikuwa wengi, hata wengine wako hapa mbele ya mahakama walitoroka.
Ni hao tu mheshimiwa, kwa ushahidi.
Wewe mshtakiwa wa kwanza una swali kwa shahidi, wacha kujishika huku.
Ndio. Unajua nimeshtuka kusikia alitolewa nguo. Ulitolewa t-shirt.
Ndio.
Na ulikuwa na kitu kingine umevaa ndani.
Sasa hiyo inahusu wapi?
Hiyo hata haihusiki.
Nikuulize, nauliza. I'm just concerned.
Inasaidia wapi kwa hii kesi? Muulize maswali ambayo itakusaidia.
Nikiuliza hii koti uvae t-shirt alafu tolewe tena, unaweza kubali?
Siwezi kubali, lakini hiyo ni hatia kuvua mtu nguo.
Mzee, kama una maswali ya maana kaa kimya.
Unajua ni vile na
Mshtakiwa wa pili.
Una uhakika uliniona mimi hapo kwa hiyo group?
Nilikuona vizuri sana na memory yangu iko nzuri sana. Ni wewe.
Si umesema walikuwa watu wengi?
Mlikuwa wengi lakini nyinyi ndio mliweza kushikwa, wengine walitoroka. Na wewe kwanza ndio ulikuwa unasema toa toa, ndio unaturegesha nyuma. Wewe, wewe.
ndio.
Mshtakiwa wa tatu una swali? Uliza.
Mumama.
Yes.
Wakati mimi ilikuja ikatoa wewe nguo, unasema ikatoa wewe nguo ikararuia wewe. Uliona mimi?
Nilikuona ulikuwa hata na rungu na ulikuwa umevaa mashuka. Yes.
Na saa hii sasa ndio tuthibitishe kwa koti, unaweza toa hiyo nguo saa hii, toa saa hii ndio tuone vile nilikutoa.
Siwezi toa nguo, hiyo si heshima. Mbona nivue nguo
Atoe nguo vipi?
For
kotini mbele ya watu?
Sasa hii nguo anatoa ya nini?
example vile tulitoa. Kwa sababu inadanganya.
Wewe kama una swali sema sina swali.
Imemalizika.
Kiongozi wa mashtaka tunaye shahidi mwingine.
Tuache ni mwingine.
Majina yako kamili?
Woman rep.
Ile majina iko kwa kitambulisho.
Oh, Kawira Makhoha, Mama County. Bibi ya mheshimiwa.
Kamata inua juu. Rudia maneno nyuma yangu. Mimi Kawira Makhoha.
Mimi Kawira Makhoha.
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele hii koti
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti Ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Kawira Makhoha.
Eleza koti majina kamili, unaitwa nani?
Majina kamili naitwa First Lady Kawira Makhoha.
Kwa nini unaitwa First Lady?
Kwa sababu mimi ni bibi ya mheshimiwa.
Oh, bwana wako anawania kiti.
Ndio in the incoming senator Nairobi County.
Na unaweza kuelezea ilikuwa namna gani tarehe 7 mwezi jana?
Sasa tarehe 7, tuongee kabla ya tarehe 7.
Ndio.
Kabla ya tarehe 7 tulikuwa tumeita watu.
Ndio.
Wadhamini.
Ndio.
Tukasanga, tukasanga, tukapata angalau kapesa.
Ndio.
Hiyo pesa tukatengeneza maposta, matisati, makofia, makalenda, hizo masandaisi zote za kampeni.
Ndio.
Sasa kuna mtu mwingine ambaye hatutakii kwa sababu hata yeye anasimama senator Wa Nairobi.
wa Nairobi. Ndio.
Akatuma the goons. Alipotuma mangunzi wake wakakuja wakaturarulia hizo maposta. Sasa wakikutana na sisi wengine wenye tumevaa nguo, na kwanza mimi unajua mimi ni mheshimiwa pia.
Ndio.
Kwanza kuna kamusi sana kengine ako ndiko kalinisika kakanitoa t-shirt ya bwana yangu.
Walikuwa wafanya hivi?
Si ndio, si unaona wamempaka lipstick ya blue. Si ndio hawa? Alafu wanaandika hapo kaende. Na hizi ni posta tumetumia pesa.
Na wale watu ambao walikuwa, baadhi ya wale ambao walikushambulia wako wapi?
For your information, hao watu walikuwa wengi. Lakini hawa ndio hawakuwa na nguvu ya kukimbia.
Walipopeleka kwenye kituo cha polisi walisema wametumwa na nani?
Walisema wametumwa na huyu.
Ya tu mheshimiwa.
Mshtakiwa kwanza una swali?
Ndio, niko na swali. Madam, unasema kuna watu walikutoa nguo. Uliniona?
Hapana.
Umewahi kutana na mimi siku ingine?
Wewe nakujua wewe ni mpinzani.
Na wewe mshtakiwa wa pili una swali?
Endelea na mtumba dress. Ndio.
Ndio mheshimiwa. Bibi Mhesh.
Yes.
Umewahi niona tena?
Si ndio?
Wachana na hiyo siku. Umewahi niona tena mbeleni?
Sijawahi kuona tena mbeleni, lakini
Hujawahi. Ngoja, hujawahi, si ndio?
Before Sasa unianze niongee.
Wait.
Si umwache ajibu maswali, unamuuliza swali na kabla hajajibu umeruka.
Wacha ajibu.
Before politics, mimi sijawahi kuona hiyo area.
Mpe.
But after mwanze kupatiwa handouts za 500 na huyu mtu ndio ninakuonanga mstari wa mbele.
Umesema unaishi wapi?
Malis.
Malis. Mimi hata gari za Malis sijui zinapandiwa wapi.
Malis ni wapi?
Hiyo jina in fact nimesikia leo.
Na uliposhikwa si inaonesha ulishikwa hapo
Sijui huko.
Maris.
area hiyo ya Maris.
Maringo.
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 Si unaonesha hapa?
Mtu Maringo.
Na hujui gari kule zinapandiwa.
Ndio senator atatoka.
Hata sijui huko ni wapi mheshimiwa. Sasa huko nitajipata aje hata?
Ai, 500 ilikupeleka.
Mzee,
Tuondolee.
Unajua mimi nacheka nikisikia mtu anatoka Maringo anataka kuwa senator.
Maswali.
ile kitu ya maana mzee ni sera ya mtu. Si pale mtu anaishi.
Na wewe mshtakiwa watatu una swali?
Ako na swali.
Uliza.
Bibi ya Wasfarant.
Sasa hiyo ni nini wewe nayo?
Wasfarant. Hii.
Aspirant.
Wasfara ndio nini?
Hii nataka kusinganga na hii sijasinganga.
Incoming.
Aspirant.
Wasfarant.
Mimi ni incoming.
One coming. Nauliza wewe, kwa nini ulikunguta mimi ukatoa nguo?
Eh?
Alitoa mimi nguo.
Alikukung'uta.
Akakung'uta akatoa nguo.
Sasa wewe unatolewa nguo gani na already yako ni suka? Si ninasika tu side moja nasunguka hivi nguo yote inatoka.
Si ulikuwa unafanya hivyo?
Ndio nakuambia wewe singeweza kukutoa hiyo yako, hata upepo inakutoa. Nyinyi ndio mlinitoa mkiwa in conjunction na huyu msichana.
Sina swali lingine. Wewe ndio
Tunaye shahidi mwingine.
Huwezi kuwa nayo.
Tuna shahidi mwingine, asante sana.
Huwezi kuwa na swali.
Kwa hivyo mlikuwa patrol wakati huu wa campaign.
Ndio mheshimiwa.
Wakati mlipokuwa wapi?
Tulikuwa pande ya Maringo.
Mkakuta kitu gani Maringo?
Tulipata furugu ilikuwa inaendelea.
Ndio.
Iko mwanamke alikuwa anapigwa na watu ambao ni wa yeye mwanamke alikuwa amevaa t-shirt ya mtu anagombea kiti ya seneta.
Ndio.
Wenye kumpiga walikuwa ni wafuasi wa mpinzani ya mwenye alikuwa ndani ya t-shirt.
Na wewe kama afisa wa polisi unajua kila mtu ana haki ya kuuza sera zake.
Ndio mheshimiwa.
Ulichukua hatua gani?
Mimi alishika wao, lakini wengine walikimbia akamanage kushika wawili.
Walikuambia walikuwa wametumwa na nani?
Ilibidi wa confess sababu tuliwaambia wata strike deal, alafu sisi hatafunga wao sana nini nini. Sasa wakaamua kuroroa, wakaroroa. Wakasema walikuwa wametumwa na Ondiek.
Hao watu ambao uliwashika na ambao waliwaelekeza kule kwa wamewatuma wako wapi?
Ndio hapa iko.
Kuna posters zilikuwa zimepasuliwa.
Yes.
Uliziona?
Ndio mheshimiwa. Na zingine zikachomwa, ndio hizi zingine baadhi tu.
Ungetaka kutoka kama exhibit.
Ndio.
Ni tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa wa kwanza una swali?
Ndio.
Endelea.
Kuna mtu watu walitolewa nguo.
Ndio.
Ni mimi niliwatoa.
Wenye ulikuwa umetuma ndo walitoa.
Ulikuweko nikitumana?
Hapana.
Haukuweko.
Yes.
Sina swali ingine kwako.
Pole sana.
Yeah.
Mshtakiwa wa pili una swali?
Ndio.
Uliza.
Cheki, unaweza toa madha yako nguo?
Hiyo ni laana, mimi siwezi.
So unataka kusema mimi nimelaaniwa?
Hapana, mimi sijasema, wacha kuwekelea mimi maneno.
Nakaa nimelaaniwa?
Mimi sijasema.
Nakaa demon?
Sijasema.
Nakaa anything bad?
Sijasema intalman nini? Kitu gani?
Lakini ukimwangalia unaona amelaaniwa.
Mshtakiwa wa tatu.
Mosigari.
Ndio.
Wewe imesinganga.
Eh?
Ati?
Imesinganga wewe.
Hiyo ndio nini?
Sing'ang'a nini?
Kusinganga.
Kusinga, kusingo, kos.
Anasema kuwania kitu, unawania?
Hapana, mimi siwani kiti.
Imetoa wewe nguo.
Hapana, wewe hajatoa.
Wewe imetoa mimi nguo.
Hao, hapana.
Tumetoana nguo.
Ai. Mzee.
Hapana, yahu, uliza maswali yanaambatana na hii kosti.
Sina swali lingine.
Tunaye shahidi mwingine.
Mheshimiwa, shahidi ambaye ni wa mwisho, ambaye posta zake zilipasuliwa na ambaye t-shirt zake zilikuwa watu wanavuliwa na zikipasuliwa.
Niliwaambia
Yeye ni Bwana Makhoha. Yeah.
Yes.
Kwa different.
Yes.
Majina yako kamili?
Majina yangu kamili ni Mheshimiwa Alphonse Makacha Toti Makhoha.
Wewe ni wa dini gani?
Ya kutundu pato pia hiyo wanapika kutundu.
Kutundu ndio dini gani?
Nini ya Jumapili bwana.
Wewe ni Mkristo.
Mkristo
Haya, kamata hii juu.
Ndio.
Haya, rudia maneno nyuma yangu. Mimi Alphonse Makacha Toto Makhoha.
Mimi Alphonse Makacha Toti Makhoha.
Na hapa ya kwamba.
Na hapa ya kwamba.
Maneno nitakayosema mbele ya hii koti.
Maneno nitakayosema mbele ya hii koti Ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu kama mheshimiwa mtarajiwa wa Nairobi.
Asante sana.
Na nitaitumikia.
Asante sana Makacha, tunamaliza.
Kenya kwa roho yangu.
Kuna utaratibu unasema ile kitu umeambiwa, hiyo ingine.
Kwa roho yangu.
Sasa hata hujashinda kiti unajiapisha.
Already watu washanichagua.
Majina kamili unaitwa nani?
Mheshimiwa Alphonse Makacha Toto Makhoha mheshimiwa.
Unawania kiti gani Bwana Makhoha?
Mimi nawania kiti ya Senator Nairobi mheshimiwa.
Na hapo awali ulikuwa unafanya kazi gani?
Hapo awali mheshimiwa, mimi nilikuwa naendesha potapota mheshimiwa.
Na unaweza kuelezea ilikuwa namna gani?
Ndio mheshimiwa. Hiyo siku mheshimiwa unasema nilikuwa naenda kutangaza matangazo yangu ya kawaida mheshimiwa, kuwa ya kwamba nawania nini? Kiti ya useneta ya Nairobi mheshimiwa.
Ndio.
Sasa mheshimiwa, kuna jamaa mmoja si nilikuwa nimetuma watu waweke poster. Ile unaona hata hii ni moja.
Ndio.
Moja iko kwa t-shirt yangu mheshimiwa.
Ndio.
Nilikuwa nimewaambia wafanye nini? Waende wapandike kila mahali mheshimiwa. Sasa wakaweka kwa kila mahali, lakini mheshimiwa, kuna vile mchama mwingine anaitwa Ondieki, pia yeye anasimamia Senator Nairobi mheshimiwa.
Ndio.
Huyo kumbe alichukua vijana wake akawaambia hao vijana wafanye nini? Waende wararue hizo picha zangu posters zangu mheshimiwa.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa nauliza, kwani Huyu mtu ana wivu kani na watu tayari Nairobi wamekubali mimi ndio senator wao mheshimiwa.
Na huyo mtu ambaye alikuwa anawatuma yuko hapa, ambaye anasimama senata pia.
Yes, ndio huyu mpinzani mwenzangu mheshimiwa.
Na wale vijana walipatikana wakipasua posters zako.
Ndio hawa kunsi wenyewe mheshimiwa.
Ni tu mheshimiwa.
Ni hayo tu.
Wewe mshtakiwa kwanza una swali?
Ndio.
Ndio niko na swali.
Na nilikuwa naomba tafadhali kama itawezekana ili tuweke watu level.
Ndio.
Level. Watu wote wakiwa na rasta kama mimi mheshimiwa. Those my agendas.
Mzee, hiyo
Hiyo ni ajenda yako, sera
Ni agenda.
utaambia wafuasi wako huko.
yako.
Ndio namaanisha.
Mshtaki, hebu uliza swali.
Unasema kuna watu waling'oa posta yako.
Ndio na pia kutopoa topoa na kuniweka ndefu na mimi mwenyewe sina ndefu.
Hauna ndevu, si ndio?
Ndio.
Hao watu ni mimi.
Hao watu ni wewe ulitumana wafanye hivyo mheshimiwa.
Ulikuwa nikitumana?
Sikukuwa, lakini pipi yangu alinieleza wewe ndio ulikuwa unawatuma.
Unasema kwamba unashindana na mimi.
Of course si tunashindana na wewe, mimi nishakushinda kitambo jana, nilikushinda jana kitambo.
Ulifanya harambee.
Anaambia obvious nilifanya.
Umewahi kusikia mimi nimefanya harambee? Ati nifanye campaign?
Mara kadhaa, yes.
Nikieleza hii mahakama Makhoha, hakuna wakati nimetuma watu wang'oe posta zako.
Nimeshasikia.
Na hakuna wakati nimeambia watu wakuje wapigane kwa niaba yangu. Na kuwa nasema rongo.
Hiyo ni uongo ndugu yangu. Wewe ndio ulitumana wakucha waharibu posta zangu, wapandike posta yako juu ya posta yangu. And I'm a senator, I'm a senator.
Mshtakiwa wa pili una swali?
By choice, by foot.
Uliza.
Yes.
Yes.
Makhoha, mimi nilikutoa nguo mahali.
Ulinitoa nguo.
Nani?
Nani?
Alikutoa nguo huyu msichana?
Huyu hajanitoa mheshimiwa.
Na mbona
Hajanitoa.
Muulize kama anaweza kubali umtoe.
unaitikia
Ndio.
Unaweza kubali nikutoe saa hii?
Nikusahau mheshimiwa. Naweza kubali mheshimiwa, naweza kubali hiyo.
We mzee.
Akutoa t-shirt yako.
Si sahi, labda usiku mheshimiwa.
Na si umesema
Labda ndio, labda jioni.
Usiku unatoana aje nguo?
Sio hivyo bibi yangu, calm down, sina ubaya.
Muulize.
We are just talking.
Kwa hivyo leo nikutoe.
We mzee uko normal.
Kwa hivyo leo nikutoe nguo?
Mkutano.
Niko normal kabisa, senator normal.
Na sasa mbona unaongea vitu hazieleweki?
Ni yeye ndiye anauliza ujinga mheshimiwa. Yes.
Makhoha, unanikumbuka?
Yes. Na kukumbuka vizuri mkikuja kuniharibia nini?
Mdogo mdogo, ile ngoma yako umenisahau?
Yes, na hata mheshimiwa nilikuwa nimesema mimi pia ni mwimbaji pia bado.
Wewe ni mwimbaji.
Wewe
Mimi ni mwimbaji mheshimiwa.
Yes. Na mimi ni video main vixen.
Umeimba
Nimeimba wimbo mingi sana bwana.
kama
Come, we are this matter. Yes, I smarter than smart. Yeah, ana sister kipeke utabaki umeloka.
We are this.
Yeah, na sio hiyo tu peke yake mheshimiwa.
Na mimi ndo nili
gani ingine?
Nilikuwa na ingine na nikipaka Otwatindakala musenya kandi kutaliane iliyosyalisha waine tukalya kasili tukasye tukakoma obanga kandi nga injato.
tutalete Kalia kateli tukalie tukakoma toti. Makhoha, unakumbuka niki vixen nguo si, video, si wewe ndio ulituambia tutoange manguo ndo tupendeze watu kama warembo hivi.
Hiyo ni kweli.
uliwaambia watoe nguo.
Mark that.
Niliwaambia watoe nguo wafue ndio kesho wakuja wapatilishe kama wamenini mheshimiwa.
We mzee utanifurahisha.
Ni kweli.
So nikiambia hii koti, hiyo agenda ya kutoa nguo ilitoka kwako.
Ndio.
Ilitoka kwako.
Ya mtoe nguo kwa sababu zilikuwa chafu, mfue ndio mtakuja nazo campaign.
Ngoja, agenda yako ilikuwa kutoa nguo.
Hivyo ndio nilikuwa namaanisha.
Venye mimi sikufurahishwa na hiyo story, ukaona unisukume unilete kwa koti.
Hiyo ni uongo. Wewe mwenyewe ndio ulijisukuma mpaka ukajileta kwa koti kwa sababu ya ile ujinga mlifanya kuharibu posta zangu, na ili hali nilitumia pesa.
Na
Mshtakiwa watatu, uliza.
Yes. Nyinyi ndio nasema.
Nauliza swali.
Unauliza swali gani?
Ni nani ametuma mimi kurarua hiyo poster?
Ni senator wako.
Ene comment. Ni nani amefua watu nguo?
Ni senator wako.
Ni nani yuko na makosa?
Ni senator wako.
Ni nani atashitakiwa?
Wewe
Ni senator wako.
seneta wako.
Hayaya.
Ni seneta wako.
mnaweza kukaa kimya.
Senator wako.
We mzee, ni nini nakusumbua?
Ni senator wako. Ni huyu ndiye ameleta hiyo ikakuwa wimbo tena
Tunaye shahidi mwingine?
Mashahidi wamekwisha rubaki na uamuzi wa mahakama.
mheshimiwa, si?
Toka mzee, naona hata wewe hujielewi. Washtakiwa, koti imeonelea mna kesi ya kujibu.
Mheshimiwa,
Mshtakiwa kwanza, majina yako kamili.
naitwa Gideon Ondieki Nyugakwota Kileleshwa, eh?
Unafanya kazi gani kwa ujenzi wa taifa?
Mimi mwanabiashara, lakini wakati huu nagombania kiti ya seneta.
Unaweza kuanza kujitetea.
Hata sina mambo mingi ya kujitetea sababu umesikia kuna Saidi aliniona nikirarua posta, hakuna Saidi aliniona nikitoa watu t-shirt, hakuna mtu umesikia can identify kama mtu ambaye alileta vurugu. Tunaona hapa hata kesi imeisha, mniwachilie niendelee na campaign.
Mshtakiwa wa pili, majina yako.
Sina ingine. Yes.
Naitwa Pam Njeri.
Unafanya kazi gani?
Mweshi kuongea kweli hakuna job mtaani. Hakuna kitu mimi hufanya, nakaanga tu mtaa. Nilimaliza shule nikapita. Lakini sasa hakuna doa ya kunipeleka shule. Ukiangalia pia job hazipatikani. Sasa hii kale ka job kamekuja, inabidi tu umekachukulia. So si kupenda kwetu, ni ile hali inatupush huko mtaani.
Wewe mshtakiwa
Hii case wacha
Ni hali yangu.
wa tatu, majina yako kamili?
Anaitwa Gladys Olemunoma
Nataka majina yako kabisa, yale yako kwa kitambulisho. Wewe unaitwa Gladys, wewe ni mwanamke?
Douglas.
Douglas. Unaishi wapi?
Anaishingi kwa kushunga shunga boma ya mtu.
Wapi?
Watchman huko huko.
Uko wapi? Haina jina.
Muringo.
Endelea kujitetea.
Kwa sema kweli mheshimiwa, mimi hajafua nguo. Mimi hajui kufua nguo. Na fuli yangu nguo na bibi yangu. Na niko na bibi mbili. Yote ilifanya kolabo ikapata mimba tumbo siku moja. Sasa itazaa yesterday. Tafadhali naomba kwa sababu ya hiyo maneno forgive same.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Mheshimiwa, wakati huu ni wakati ambao ni wa campaign na ni wakati wa watu ambao wanatumia pesa zao kuweka campaign posters, t-shirts zao. Washtakiwa wanafanya makosa makubwa sana, wanapasua posters za mwenzio, wanatumwa na vijana. Nawaomba wakati huu wa uchaguzi msitumiwe vibaya. Ningeomba koti wachukulie hatua kali wote.
Washtakiwa, sheria iliyowashtaki nyote watatu iko chini ya kifungu cha 63 sehemu ya 339.
ndio.
Katika kesi ambapo nyinyi wote watatu mnashtakiwa kwa kuharibu mabango ama posters za muwaniaji useneta, koti imesikiza ushahidi na pia kutilia nguvu shtaka hilo. Kiongozi wa mashtaka ameleta mashahidi na wameeleza vile ilivyokuwa siku hiyo. Inatakiwa mfahamu ya kwamba wakati huu wa kampeni tunatakiwa tuzingatie amani ili kusitokee vurugu ya watu kupigana ama kuumizana. Ukiwa uko na mkutano yako, nenda ufanye mkutano yako kwa amani, na ukimaliza watu waondoke kwa amani. Na nyinyi watu wawili, nyinyi ni makosa makubwa sana kukubali kutumiwa na watu kama hawa wenye kutaka viti, maana hii ni kuleta chuki. Kwa hivyo washtakiwa, koti hii imewapata na hatia ya kosa hilo nyote watatu, na imewafunga kifungo cha miaka 4 4. Na mkiwa mkuridhika na uamuzi wa koti, mko na siku 14 za kurudisha rufaa.
Unajua nimetumia pesa mingi sana kwa
Mheshimiwa, hadi Kiroma huko
Toa hawa watu, toa,
na
mchana.
toa, toa.
nasema
Nikihitaji mavijana huku tuangalie life ya mtaa
Mukamatani na huyu ni nani?
hata
Wacheni kelele.